Ni kusalimu rafiki yangu popote ulipo na unapoendelea kusikiliza. Ndoto unaona mtu anakojoa kwenye sahani yako au kiti chako au meza yako au ofisini kwako au kwenye nyumba yako. Ni mtu huyo anakojoa au wewe unakojoa. Kuna vitu viwili, kuona wewe unakojoa au mwingine anakojoa. Ukiwa wewe unakojoa, wewe mwenyewe kwa mikono yako na kwa maisha yako unafanya machukizo na unafanya kitu kisichompendeza Mungu ambacho kinaharibu sasa baraka zako au kazi yako. Kama ni sahani, sehemu unakopatia chakula, kama ni meza yako, ina maana sehemu ya kazi yako, kama ni kiti chako, nafasi yako unaichezea, kama ni kwenye huduma yako, ina maana huduma yako wewe kuna matendo unafanya ambayo hayampendezi Mungu, yanaharibu au dhambi. Au kama ni kwenye nyumba yako, ina maana unafanya kitu kinachoharibu. Kama ni kitandani kwako, huenda muda mwingine unafanya masturbation au unafanya kitendo kichafu kwenye masuala ya mwili wako kuhusu masuala ya ndani ya chumba chako ambayo yatakuletea, yanaleta giza, yanaleta uchafu, labda unajichua au unafanya vitu kama hivyo. Sasa ukiona mwingine anakojoa, ina maana anayefanya ni mwingine, atakayeharibu kazi yako, atakayeharibu nafasi yako, atakayeharibu huduma yako, atakayeharibu sehemu yako ya kupatia kazi, ajira yako, au atakayeharibu nyumba yako au maisha yako au ndoa yako. Ina maana kuna mtu anafanya machukizo kitandani kwako, huenda kuna roho ya kukosa uaminifu au kuna mashambulizi au kuna visingizio au kuna watu wanapambana na ndoa yako. Labda ukiona ni mama au ukiona ni mdogo wako au ukiona ni mke wako au ni mume wako au unaona ni mtoto wako au ni jirani yako anakojoa chumbani kwako, ya maana huyo huyo kuna vitu anafanya vitakavyoharibu amani ya ndoa yako au amani ya maisha yako. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Shalom.